Msikilizaji na mtazamaji wetu, wewe ni mtu muhimu sana katika chaneli hii ya LODNESS Enterprises ambayo inatoa elimu mbalimbali za ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Kama wewe unapenda ujasiriamali, basi subscribe ili usipitwe na makala hizi ambazo tunakuwa tuna upload kila mara. Hatua ya awali kabisa msikilizaji, lazima tuwe na chumvi, na chumvi nzuri ambayo inapaswa tuitumie ni chumvi ya mawe. Na chumvi hii ni nzuri zaidi kwa sababu inatoa matokeo mazuri. Jina lingine la chumvi inaitwa sodium chloride. Kwa tutaimimina na tutaitanguliza katika jaba. Hakikisha kwamba una vifaa vyako umevisogeza kama hivi inavyoonekana, lakini pia vaa gloves, pia uwe na mti wa kukorogea. Baada ya kuwa tumemimina chumvi au sodium chloride, hatua inayofuata tunamimina silesi au Texapon. So msikilizaji, ukitaka kujua vipimo, kuna kitabu hicho hapo, nakala ya Miliki Kiwanda Chako, unaweza kujipatia katika mfumo wa PDF, lakini pia inapatikana katika mfumo wa hard copy popote ulipo unatumiwa kupitia namba za WhatsApp hizo hapo ambazo zinaonekana za Mwalimu Almasi za 0783500971. Twende pamoja. Baada ya kuwa umemimina chumvi au sodium chloride pamoja na silesi. Silesi pia ina majina mengine mengi msikilizaji, inaitwa Texapon, lakini pia wengine wanapenda kuita Ungaron. Kwa unazikoroga pamoja mpaka zishikamane vizuri kabisa. Na ukorogaji ambao unapaswa kuutumia msikilizaji ni ule ukorogaji wa kuelekea upande mmoja. Usianze kulia kwenda kushoto afu baadaye tena ukaanza kushoto kurudi kulia, hapana. Hii ni formula ya sabuni ambayo huwa inapenda sana kuzingatiwa. Baada ya kuona kwamba mkorogo wako umeshikamana vizuri, tutaanza kuweka jagi moja la maji na huku tunaendelea na ukorogaji kama kawaida msikilizaji. Msikilizaji na mtazamaji wetu, kumbuka kwamba hii hapa ni LODNESS Enterprises na ni chaneli ambayo inakuletea makala mbalimbali za kujifunza ujasiriamali kwa vitendo wa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Baada ya kupata matokeo mazuri tena, hatua ambayo inafuata tunaongeza tena maji. Maji afu tunakoroga. Tumia maji matamu msikilizaji, lakini pia kwa wale ambao uko katika maji ambayo ni maji ya chumvi au maji magumu, basi utazingatia sana kuyachemsha yale maji ili kwamba yafae katika utengenezaji na yatoe povu zuri. Baada ya hapo tena msikilizaji, tunaongeza jagi lingine la maji na ukorogaji unaendelea kama kawaida. Hii ni fursa msikilizaji, unaweza ukaifanya ikakuletea kipato. Hapa tunaweka citric acid. Hii hapa inatusaidia katika utunzaji wa sabuni yetu. Sabuni yetu iweze kukaa muda mrefu pasipo kuharibika, na hii ndio inatupa expiry date. Zaidi ukiingia kwenye madarasa yetu ya WhatsApp utajifunza zaidi na nitakuelekeza zaidi kwa undani zaidi kuhusiana na hivi vitu ambavyo wanavielekeza. Baada ya hapo tunaweka perfume, na lakini pia zingatia uweke perfume ambayo ina manukato mazuri, kwa sababu manukato wateja wengi huwa wanapendelea sana sabuni ambayo inanukia vizuri. Kwa hiyo hapo tunaendelea na ukorogaji kama kawaida, na ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Yes, safi kabisa. Baada ya kuweka perfume tumeweka citric acid pia na glycerin inawekwa katika stage hiyo. Tuendelee kuongeza maji. Msikilizaji, maji haya yako katika kipimo maalum. Usione kwamba ninaongeza tu maji ukafikiri kwamba labda ni makadirio. Hapana, maji lazima yapimwe. Silesi lazima iwe katika kipimo maalum. Na malighafi zingine kama citric acid, perfume pia, kwa sababu ukizidisha perfume inasaidia pia kukata sabuni iwe nyepesi. Lakini ukiwa katika ile ratio ambayo inatakiwa, bidhaa yako inatoka katika ubora mzuri. Baada ya hapo tutahamisha ule mti wa kukorogea, tunahamisha katika ndoo hiyo hapo pembeni ambayo inaonekana. Baada ya kuhamisha hapo, hatua ambayo inafuata katika hii ndoo pembeni huku, msikilizaji, leo nimeamua kutengeneza katika formula ambayo ni rahisi kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wengine. Baada ya kupima maji hapa kiasi, ninaweka soda ash light. Soda ash light hii msikilizaji, ambayo naweka ndo ile ambayo huwa inatumika katika utengenezaji wa sabuni za unga. Hii ni soda ash yote ninaiweka huku. Msikilizaji, ukitaka sabuni yako iwe nzito zaidi, unaweza ukaapply SMC au Alka2. Zote hizo ni antisol, so unaweza ukatumia kwa ajili ya kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo hapa nimemimina soda ash katika haya maji. Baada ya hapo pia ninamimina sulfonic acid. Sulfonic acid ni kama hii hapa ambavyo inaonekana. Kwa nini naweka soda ash? Kwa ajili ya kuneutralize hii acid ili kwamba sabuni yangu isimuathiri mtumiaji. Kwa sababu kumbuka kwamba mtumiaji akidhurika kupitia sabuni yako, basi inakuwa ni rahisi sana kuacha bidhaa zako kwa atatumia, lakini pia ataacha kukutangazia lile soko la bidhaa yako. Kwa hiyo jifunze leo kupitia LODNESS Enterprises, kupitia madarasa yetu, kupitia namba za simu hizo ambazo zinaonekana, zeni utengeze bidhaa ambayo ni bora, upate soko kubwa pia ambalo halitakuwa na changamoto.
Kwa hiyo baada ya hapo msikilizaji, ule mkorogo B tunaanza kuhamisha katika ule mkorogo A. Taratibu kabisa msikilizaji, kama unavyoona katika video yetu ya siku ya leo, na tumetengeneza video hii ili kwamba wewe ambao unapenda kutufuatilia kupitia chaneli yetu uweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo kama unapenda ujasiriamali basi karibu, sisi tunakualika. Kama una changamoto yoyote ya ujasiriamali ambayo inahusiana na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, unaweza ukatutafuta WhatsApp, itakuwa vizuri zaidi kupitia hizo namba. Lakini kama unahitaji kuwa mwanafamilia wetu, karibu subscribe. Lakini kwa wewe ambao unahitaji kujifunza zaidi, unaweza ukachagua option mbili. Unaweza ukaingia katika madarasa yetu ya WhatsApp tukakupa utaratibu wa namna ambavyo unaweza ukanufaika na elimu hii, au unaweza ukajipatia nakala yako ya kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Karibuni sana kwenye ujasiriamali.